Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa, na tukianza na usiku wa leo, bado tunatarajia hali ya ukavu pamoja na ubaridi katika nchi nzima, na kiwango zaidi cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 9 katika mkoa wa Njombe ikifuatiwa na nyuzi joto 10 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa upande wa upepo, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani, na hivyo hali ya bahari pamoja na hali ya ziwa vinatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya ukanda wote wa pwani ikijumuisha kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 19. Dodoma, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 14 hadi 15. Mwanza, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 14 hadi 15. Mbeya, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 7 hadi nyuzi joto 8. Kilimanjaro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 15 hadi 17. Morogoro, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 17, na kwa upande wa Arusha kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 11 hadi 13. Na mpaka kufikia hapa, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca Luhitana, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.